Mvua. Uzuri nyumbani kwangu ni karibu na kanisa. Nikakimbia nikayachukua yale maji nikawapelekea watoto wa mchungaji. Wengine wametamkiwa pale baraka, mimi za kwangu sijui za nini. Za kwenye madhabahu ni zingine na za mdomoni ni zingine. Maana hapa madhabahuni Mungu huwa anashuka, anaangalia mpaka kwenye chombo cha sadaka. Anaangalia moyoni, lakini anaangalia kwenye chombo cha sadaka. Watakatifu wa Bwana, haleluya.
Amen.
Tujifunze kumtumikia Mungu kwa matoleo yetu. Na ndio maana ibada inakamilishwa na matoleo. Usiseme huna kitu. Leta vitu. Usije mikono mitupu nyumbani mwa Mungu. Malizie kwa ushuhuda huu. Kuna kabibi ambako kalikuwa hakana kitu kabisa. Lakini kakiletewa kachumvi kanaikata katikati. Kametembelea mkongojo mpaka kwa mchungaji. Mama mchungaji, chumvi hii hapa. Kakitokea kamechuma mboga zake, kamepika. Haijalishi zikoje. Kanapakua kwenye kibakuli, kanafunika. Mama mchungaji, mboga hizi hapa. Tokea amepata sabuni, anaikata katikati. Mama mchungaji, kipande hiki cha sabuni. Muda wote huo wanapokea. Watumishi wa Mungu wanasema ubarikiwe. Wanasema ubarikiwe. Alikuwa amejifunza kwa Kristo. Alikuwa kwenye nyumba ya tembe. Siku moja mvua zikanyesha kama hizi. Tembe likadondoka. Kaenda kwa mchungaji. Nyumba yangu imedondoka baba. Kalala kwa mchungaji, kesho ibada. Wameenda kanisani, nyumba ya bibi imedondoka. Wakajiandaa wenye miti, wenye nyasi, sijui wenye nini, waende wakalinue nini lile tembe la bibi. Wakati wanapita sasa madukani huko, wamekusanyika kanisani, wameanza sasa kwenda wote. Wengine wana selele, wengine wana nyasi, wengine wana miti, wengine wana fito. Sasa huko madukani, mnaenda wapi leo? Leo wanakora mnaenda wapi? Wanasema tunaenda kumjengea kale kabibi kweli, nyumba yake imedondoka. Nataka nikwambie, waliokuwa wanauza simenti, chukueni mifuko mitano, chukueni mifuko sita, chukueni mifuko saba, chukueni mifuko miwili, chukueni mifuko mitatu. Oh, wenye mabati, chukueni mabati mawili, chukueni nondo, chukueni mbao, badala ya tembe kutoka kwenye ule utoaji wake aliyokuwa amejifunza kwa Yesu Kristo. Tusiingie nyumbani mwa Mungu mikono mitupu. Alikuwa vinaonekana vidhaifu, kwa Bwana sio vidhaifu.
Amen.
Jengiwa nyumba, piga na floor. Watu wakawa wanaenda mle kupiga deki. Toka kwenye tembe, mfanye mchezo nini? Nataka niseme, kati ya vitu vinavyoongea, sadaka inaongea. Sadaka inaongea. Wewe soma hata ile Mwanzo sura ya 4, habari ya Kaini na habari ya Habili, utaona kilichotokea. Kaini mkulima, Habili mfugaji. Kila mtu na kazi yake ambayo alikuwa anaifanya. Imefika kwenda kumtolea Bwana. Habili anaingia kundini, anaangalia ni kipi nitampa Mungu wangu, kitu gani nimpe Mungu, ni nini ambacho nitampa Mungu kwa moyo wa kupenda. Akachagua vilivyonona. Kaini kwa upuuzi, chukua vile sijui ni vimuhogo sijui ni vinini, ameokota okota, peleka pale. Biblia inasema Mungu akaitakabali sadaka ya Habili. Watakatifu wa Bwana, haleluya.
Amen.
Mungu aliitakabali sadaka ya yule binti. Kwa nini? Ilikuwa inatoka katika vilindi vya moyo. Tunapomkaribia Mungu na sadaka zetu, twende na sadaka tu kwa imani kwamba tunakwenda kumtolea Mungu. Kuna tabia zingine Anaokota yale mahindi amepigia pigia hapo nje na mamichanga yamo, utafikiri ametoa jalalani, alafu analeta nyumbani mwa Mungu. Wapo wa hivyo, ila Mungu hawapo. Unapeleka nini? Unaenda kujizolea laana. Mwingine ana nguo nzuri, ndiye anaenda kuleta likanga lile ambalo la kukingia mtoto mkojo. Amejifungua mama sasa, hebu chukua na hii.